Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu na tunatambua kwamba utawala bora ndio nguzo muhimu sana kwenye mipango yoyote. Ukiangalia kwenye Sustainable Development Goals, utawala bora ni nguzo muhimu. Ukiangalia kwenye dira ya taifa, utawala bora ni nguzo muhimu. Lakini hata ukiangalia kwenye mipango ambayo tunakuwa tunajadiliana humu ndani, haiwezi kutekelezeka kama eneo la utawala bora haliwezi kuwekewa nguvu inayostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni lazima ili kuweza kuboresha eneo la utawala bora tutafute vichocheo vikubwa ambavyo vinachochea na kuhamasisha utawala bora katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, katika tafiti zangu ambazo nimekuwa nikizifanya na tafiti mbalimbali ambazo nimekuwa nikizisoma, nimegundua kitu ambacho ni very interesting. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuja kuona swala la utawala bora, tafiti nyingi zinaonesha wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye good governance, Mheshimiwa Naibu Spika. Na sehemu hii, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa rais mwanamke wa kwanza katika taifa letu, lakini pia kwa kuwa rais wa kwanza East Africa. Mheshimiwa Naibu Spika, rekodi tuliyoiweka kama taifa, tumeithibitishia dunia ya kwamba taifa letu hatuna doubt wala dispute ya uwezo na umahiri wa mwanamke katika masuala ya uongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba mama ameanza vizuri. Nampongeza na namuunga mkono kwenye jambo ambalo amelizungumzia jana na kuunga jitihada zake za nguvu kabisa kuwapa vipaumbele wanawake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina ombi moja kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo ilitumika kwenye kampeni ya 2020, ukiangalia Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 281, ibara ya 231 kipengele cha J inasema hivi: serikali ya CCM itabaini na kutekeleza mikakati ya kuongeza ushiriki wa wanawake katika maamuzi na uongozi kwenye nyanja za kisiasa na kiuchumi hadi kufikia 50/50, na bold hadi kufikia 50/50. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna wakati mwingine sahihi ambao kama wanawake wa taifa hili tunautegemea kama kipindi ambacho Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa madarakani kwa ajili ya kutekeleza jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, na swala hili tusilitazame katika sura ya kisiasa. Swala hili tulitazame katika sura ya usimamizi wa masuala ya kiuchumi na masuala ya utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake wamepimwa na wamethibitika kuonekana kuwa ni waadilifu na wana uwezo mkubwa sana kusimamia masuala mbalimbali katika taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, sisi hatutakuwa wa kwanza kufanya hivyo. Nimesoma miaka 5 iliyopita Germany, nimeangalia sheria yao na ninayo hapa Mheshimiwa Naibu Spika. Germany wametunga sheria, yani kwa upande wao hiyo swala halina mjadala. Uwakilishi wa wanawake ni not less than 30% kwenye mashirika yote ya umma pamoja na private sector. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hapa kwetu Tanzania wanawake wameonyesha jitihada kubwa sana katika kufanya shughuli zao. Nimesoma taarifa, utafiti uliofanywa na TCCIA, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Wanasema hivi, wanawake wa Tanzania ndo lion share, I mean ndo majority share, I mean ndo wamiliki wakuu wa biashara ndogo ndogo na biashara za kati. Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake hawa wanasimamia zaidi ya 95% ya idadi ya biashara zote Tanzania na wanachangia zaidi ya 35% ya uchumi wa nchi yetu. Naomba Mheshimiwa Spika nitumie jukwaa hili la bunge lako tukufu kumwomba Mheshimiwa Rais apambane huko aliko, na sisi kama wabunge kwa nafasi yetu tutamsaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa taarifa. Ninakusudia kuleta mswada binafsi bungeni wa kutaka not less than 30% ya viongozi wa mashirika ya umma wawe wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba taasisi zote zinazodili na masuala haya waweze kunisaidia kwa ajili ya kupata information za kuweza kupackage hoja yangu ambayo tutakuja kuleta mswada binafsi.
Lakini pia niwaombe na waheshimiwa wabunge wanaume watuunge mkono sana katika hili.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Jesca Kishoa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Injinia Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa napenda kumpa taarifa ndogo tu Mheshimiwa Jesca kwamba kwa jinsi ambavyo ameweza kuinukuu ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa jinsi ambavyo ameweza kusikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais ya jana, na kwa jinsi ambavyo anaendelea na mchango wake, kwa kweli naamini kama kambi ya upinzani itakuwa inaendelea kutoa michango positive na kuwa pamoja katika timu moja katika bunge, mambo mengi ambayo tulikuwa tunayapanga yataendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa positivity, kwa uchanya wake katika mchango huu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jesca Kishoa, hiyo sio taarifa, malizia mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kwenye eneo lingine dogo la transparency. Unapozungumzia utawala bora, swala la transparency haliepukiki. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa ninataka Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuwind up anisaidie. Sitaki sana kujua sababu gani iliwafanya mkajiondoa kwenye OGP, Open Governance Partnership. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua hii Open Governance Partnership wakati mmejiunga mwaka 2011, na bahati mbaya au bahati nzuri sijajua ni kwa kusudi gani mkaja mkajitoa, mmepeleka barua yenu kule kwenye komiti tarehe 29 Juni mwaka 2017. Mmetaka kujiondoa na mmejiondoa kwenye umoja huu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la sisi kujiunga kwenye Open Governance Partnership lilikuwa linawasaidia sana watafiti wa taifa hili, lilikuwa linawasaidia sana Mheshimiwa Spika, NGOs, wasomi wa taifa hili walikuwa na uwezo wa kupata taarifa mbalimbali ambazo wanazihitaji kwa ajili ya kusaidia hata katika masuala haya ya kujadili budget. Tulikuwa tuna uwezo wa kupata references ambazo zimefanywa na researchers, lakini pia hata wanafunzi wetu ambao wako mashuleni, OGP imekuwa ikiwasaidia sana wao kupata taarifa na kuwasaidia katika masuala yao mbalimbali ya kitaaluma. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais, hebu turudi kwenye OGP. Nimesikia tetesi ambazo nimezisikia kwamba mmejiondoa kwenye Open Governance Partnership kwa sababu kuna namna nyingine mmetafuta ya kutaka kutoa information zenu kupitia kuna umoja fulani ambao upo Afrika, lakini it's kind of kutaka kufunika funika vitu hivi, kutaka kufunika funika vitu hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaomba sana serikali turudi kwenye OGP, ni muhimu sana. Nimalizia na suala la uhuru wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taifa letu mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani vimekuwa vikikosa fursa ya kufanya mikusanyiko ambayo kikatiba, Mheshimiwa Spika, ipo kihalali kabisa. Ninataka nimuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, katika suala hili, hebu rekebisheni hapa. Hivi vyama vina haki kabisa ya kikatiba ya kufanya mikutano ya hadhara, vina haki ya kikatiba ya kukutana na wananchi na kueleza sera zao.
Taarifa, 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 Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jesca Kishoa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Naibu Spika, ndugu mwongeaji asipotoshe. Mheshimiwa Rais jana amezungumza, anataka kukutana na vyama vyote vya siasa wazungumze, waone nini sasa wanaweza kaendesha nchi yao pamoja. Haya masuala ya kwamba sijui vyama vimezuiwa kupiga nini sijui kufanya mikutano zinatokea wapi? Mheshimiwa, naomba nitoe taarifa.
Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nasikitika sana kusema kwamba sijajua kama Mheshimiwa mbunge ni kweli hafahamu au la. Swala la kufanya mikutano ya siasa sio swala la Mheshimiwa Rais kutuambia, ni swala la kikatiba ambalo linatakiwa lifanyike katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii tukianza kuiendesha kwa matamko na sio kwa kufuata misingi ya kikatiba tutapotea.
Ni muhimu sana ili serikali iweze kuwa ni serikali ambayo inazingatia utawala bora, basi itoe fursa kwa vyama vya kisiasa kufanya mikutano yao.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa muda tulionao, hiyo itakuwa taarifa ya mwisho.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa inatokea upande ule. Mheshimiwa Jita.
Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba nchi yetu haijawahi kuzuia mikutano ya vyama. Kilichokuwa kinatakiwa ni kwamba kila mtu kwenye jimbo lake akafanye mkutano. Kwa hiyo anaposema kwamba tumewahi kuzuia mkutano anapotosha Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Jesca Kishoa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, sipokei, lakini niseme tu kwamba mimi nazungumzia vyama vya siasa, sio mkutano wa jimbo, mkutano wa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, sijajua kwa upande wenu hili nyewe mnalifanyaje, lakini sisi Mheshimiwa Naibu Spika wa vyama vya upinzani tunakuwa tuna mikutano ya hadhara ambayo ni kama chama ambacho kinajumuisha viongozi wa chama wanakwenda kutangaza sera ya chama chao na wananchi wanapata
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa
elimu ili kuweza
Asipotoshe.
wabunge, tusikilizane.
kupima chama gani ambacho kinafaa kushika madaraka.
Mheshimiwa asipotoshe bwana.
Mheshimiwa Jesca Kishoa, subiri, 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 subiri.
Asipotoshe, aseme ukweli bwana.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane. Mikutano ya vyama vya siasa huwa ni mikutano ambayo iko kwenye katiba zao, na hiyo mikutano hufanyika kwa vipindi fulani. Na hiyo mikutano hata Chama cha Mapinduzi huwa ile mikutano sio mikutano ya hadhara. Kwa mfano tarehe 30 Chama cha Mapinduzi kimetangaza kitakuwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu unaenda kufanyika pale JK Convention Center. Ule ndio utaweza kuita ni mkutano wa CCM. Lakini ameenda rais mahali unasema huo ni mkutano wa CCM. Ule sio mkutano wa CCM, ni mkutano wa rais. Mkutano wa Chama cha Mapinduzi ni kama huo tunaoenda kesho kutwa. Hapo kesho kutwa. Sasa ukisema mikutano ya vyama vya siasa imekatazwa, kuna chama kiliitisha mkutano alafu ukakatazwa. Na ngoja tuelewane vizuri, hata katiba tuwe tunaisoma vizuri. Leo naongea nikiwa nimekaa. Hata katiba tuisome vizuri. Katiba ikishaweka zile haki kule, imeweka na mipaka yake. Na usisome kifungu kimoja ukataka kukisimamia hicho ukasahau kingine. Katiba yetu inazungumza haki nyingi sana. Ile haki ya kwako wewe haitakiwi kuzidi pua yako, ili usisumbue haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo lazima utaratibu ufuatwe, na ndio maana bunge letu hutunga sheria ili kuvikazia vile vifungu vya katiba. Kwa hiyo ukizungumza tu hivi jumla, mtu anawaza kuna katazo labda liko mahali. Tuelezane vizuri. Mheshimiwa Jesca Kishoa, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki sana kubishana na kiti chako, lakini niseme tu mimi ni miongoni mwa wahanga wakubwa sana kwenye swala hili la mikutano ya hadhara.
Mheshimiwa, taarifa.
Nikiwa kama naibu katibu mkuu la wanawake Chadema wakati huo kabla sijaondolewa kwenye chama changu.
Taarifa ya mwisho Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Turuhusu tumrekebishe Mheshimiwa Spika.
Sasa
Keshafukuzwa huyo, wameshafukuzwa.
Kwani wa chama gani?
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane.
Washafukuzwa hao.
Mheshimiwa Kishoa, hebu hii kauli yako una aidha uifute, kwa sababu ofisi ya spika haina hiyo taarifa ya wewe kuondolewa kwenye chama chako. Kama umeondolewa kwenye chama chako usingekuwa humu ndani. Kwa sababu wabunge walioko humu ndani wote wana vyama vya siasa. Ndio katiba yetu inavyosema, na ndio hiyo katiba ambayo wewe unaitetea hapo. Ile katiba ile hairuhusu mtu ambaye hana chama kuwa humu ndani.
Pokea, pokea, wamefukuzwa hao, wamefukuzwa hao.
Mheshimiwa Jesca Kishoa, futa hiyo kauli yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, hatujaondolewa kwenye chama. Na bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu tuko kwenye taratibu na tumekata rufaa na taratibu zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika,
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Taarifa Mheshimiwa Msukuma, tafadhali.
Turuhusu tumrekebishe.
Waheshimiwa wabunge, taarifa rasmi za bunge ni kumbukumbu, zinakaa pale.
Umezungumza kabla ya sentensi yako ya sasa kwamba kabla hujaondolewa kwenye chama chako. Futa hiyo kauli kwanza, alafu umalizie mchango wako. Kwa sababu ndani ya bunge hili tutakuwa tunavunja katiba kuwa na wewe humu kama umeshaondolewa na chama chako. Na Mheshimiwa Spika ofisi yake haina taarifa ya wewe kuondolewa wanachama, ndio maana huko humu ndani.
Sawa.
Futa hiyo kauli tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuta. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie hoja yangu.
Haya, malizia sekunde 30, naambiwa hapa muda wako umekwisha.
Naendelea kusisitiza vyama vya siasa tunahitaji kupata uhuru wa kikatiba wa kufanya mikutano ya hadhara. Ni kwa muda mrefu sana na mimi nimekuwa ni muhanga katika eneo ambalo nilikuwa nikiwakilisha kama mbunge wa mkoa wa Singida kuanzia temu ya bunge iliyopita. Nimekuwa nikizuiliwa kufanya mikutano yangu ya hadhara na wananchi kwa sababu ambazo hazieleweki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wakati mwingine wamekuwa wakitoa sababu za kusema kwamba hali ya usalama.